Mashariki baada ya kupokea mgao wa basari wa kima cha shilingi milioni 34. Mgao huu utawapa afueni wanafunzi wengi wanaotoka familia maskini na ambao hali yao imefanya kuwa mbaya zaidi kutokana na ugumu wa maisha.
To your school, but I think you are really 34 million, na hapo February tulipeana 19 million. Na tumejaribu kusaidia, wacha nisome hapa, tuko na sekondari kwa constituency mzima,
Na Mungu wa mbinguni awabariki. Kitabu cha Matthew.
school 135,000 for our children who are there.
Imekuwa ni wakati mgumu, lakini kupitia ile juhudi mheshimiwa wetu anatia, tumeweza kurudisha watoto kwa mashule, na anatuelezea kwamba hata wataendelea na watamaliza, ataendelea kutupa basari ili watoto wasaidike.
And we are very happy that it is doing so well. People have enjoyed it and they like it. And we are praying for him to continue supporting the needy people in this community.
This taxation for a country that the economy is not so healthy, I would rather see fewer taxes on common wananchi, especially on common goods, basic goods, kama unga, kama chai, kama majani, kama chumvi. We shouldn't be taxing our people because they're already living in very hard condition. There is also this debate going around of one man, one shilling. Na mimi niko kwa ile upande tunasema 1 kilometer, 1 shilling. 1 kilometer, 1 shilling. Kwa sababu kwa watu wangu, pastoral communities, we will be disfranchised. Kwa sababu population yetu iko kidogo. Na sasa inamaanisha wakisema one man, one shilling, inamaanisha zile constituencies ambazo ni ndogo, watu na wengi hapo watachukua resources yote na sisi tutaumia.
Na bila shaka nataka tupate pumziko fupi, nipate tama la maji. Nikirudi takuja kuangazia.